Mtazamaji, na sasa tujiunge na mwanahabari mwenzangu Catherine Imuraget kwa taarifa za mseto.
Usafiri unatarajiwa kutatizika katika baadhi ya barabara humu jijini. Barabara ya Southern Bypass na muungano wa kubadilishana wa Ngong na Kibra kufungwa kuanzia tarehe 24 mwezi huu hadi tarehe 4 Januari. Barabara hizo zinahitaji ujenzi wa nyenzo wa kisasa.
The reason why we are doing this is because the expansion joints, if not replaced, will affect the overall performance of the bridge. The bridge will not be able to function properly. That means we are going to affect the design life.
Na mji wa Eastleigh, kaunti ya Nairobi, unaendelea kukua kwa kasi kiuchumi, ambapo idadi ya wafanyabiashara ndogo ndogo wanatazamiwa kufungua biashara zao.
Different kind of people are scattered here with different good products to promote. It's like we are promoting each other and we're giving back to the society with good organic stuff.
Kwingineko, zaidi ya wazee na kina mama wajane 400 wamepata Krismasi ya mapema katika eneo la Butere, kaunti ya Kakamega.
Unajua economy imekuwa mbaya kwa kila mtu sahi, na tunaomba kwamba Mungu asaidie serikali yetu isimame imara, tukuwe na economy ambayo inaenda kusaidia mwananchi wa kawaida.
Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yaliyoathiri viwango vya maji katika mnara wa Mlima Kenya, wakazi wa Embu wametakiwa kutumia maji kwa uangalifu wakati wa msimu wa sikukuu. Hatimaye zaidi ya familia 160 katika eneo la Banana, kaunti ndogo ya Kiambaa, kaunti ya Kiambu, zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Alhamisi usiku.
We are ready to sacrifice hata kama ni futi moja all the plots, itengenezwe barabara hiyo yote such that tuwe na barabara na maji iwe inapita chini, and it has been done in other places.
Catherine Imuraget, KTN.